Sabi mke wangu. Mke wangu Sabi. Mke wangu Sabi.
Be mume wangu.
Mbona hauko sawa leo? Na sio kawaida yako. Nimeshakuzoea mke wangu, nikija lazima unihage, unikumbatie, lakini leo toka niko pale na kuangalia hauko sawa kabisa mke wangu. Una shida gani?
Ni kweli mume wangu. Ile juzi ulivyoondoka, mimi nilienda sokoni. Kurudi nyumbani nikakuta dada Kidawa kadondoka hapa. Majirani wakanisaidia kumpeleka hospitali.
Na vipi, amepata huduma?
Hajapata huduma bado. Madaktari wamesema mpaka tupeleke hela ya matibabu 50,000. Ndio maana nimeshindwa hata nianzie wapi.
Songolo mwanangu, siku zile ulivyokuja kunichukua mimi hapa kusema kule mwanangu mshirika amelala, tukaenda tukumkuta.
Naam bi mkubwa.
Nimerudi huku mshirika mwanangu nimemkuta kabisa amelala. Kile kitendo cha kutoka hapa kukufuata wewe tu, tunarudi hapa tunamkuta mshirika hayupo. Ukaniambia bange. Mwanangu, ile sio bange. Haya ni maajabu ya Musa. Musa kupita kufukuzwa na Firauni, kupita baharini, Firauni akamfuata akaunguzwa na yale maji. Ni maajabu, tena ni maajabu makubwa.
Mke wangu, hayo unaosema ni kweli. Shida tumeombewa na damu. Lakini si kwa kukaa hivi mlangoni na kuonyesha watu wote, basi wewe tena huzuni umekaa hapo huna furaha, si kweli mke wangu. Unaona mke wangu? Na nikwambie jambo moja, mimi shemeji yangu Kidawa lazima kwa kila hali nimhudumie, kwa sababu siwezi nikampenda akiwa ana nguvu zake na afya yake, lakini nitamhudumia hapo hapo alipokuwa mgonjwa, nitajitahidi kwa kila hali.
Kweli mume wangu?
Usihofu mke wangu, na kuhusu hiyo shilingi 50,000 nitakupa mke wangu.
Kweli mume wangu?
Ni kweli kabisa.
Asante sana, nashukuru kwa kweli.
Kwa naomba usmile, ufurahi kabisa kabisa, ondoa hofu.
Basi nitashukuru.
Kweli mke wangu. Basi nadhani ondoa shaka, ondoa hofu, kila kitu. Asubuhi kesho mapema tu wakati unajiandaa kwenda hospitali, nitakupatia hiyo pesa upeleke.
Ni kweli.
Nyanyuka mke wangu.
Jambo.